Hakuna anayejua unachokipitia, hakuna anayejua magumu unayopitia, lakini wewe mwenyewe huu unajua unapitia wapi, na wewe unajua unakutana na mangapi sana kwenye maisha yako. Kuna wakati lazima ukubali kwamba wewe ni wewe. Hakuna namna ambavyo unaweza ukataka watu wengine wafanane na wewe, na usiishi haya maisha kushindana na yoyote, wala usijilinganishe na yoyote, kwa sababu kwanza hakuna aliye bora kuliko wewe, alafu pili hakuna anayekuzidi wewe, na wewe wala umzidi yoyote. Unajua hii ni sawa na mashindano. Unajua unaweza ukajiuliza kwamba nifanye nini ili maisha yangu yasogee, nimekosea wapi, nifanye kipi? Lakini mwisho wa siku ni kwamba wewe ndio mwenye wajibu wa kutengeneza maisha yako. Vile ambavyo utayatengeneza maisha yako yanaweza kuwa vile ambavyo unataka yawe. Kama ukiona maisha yako ni mazuri, of course ni mazuri. Lakini kama ukiona maisha yako ni mabaya, hakuna namna ambavyo utaona maisha yako ni mazuri. Utaona ni mabaya tu. Unaweza ukawa na kila kitu lakini ukawa hauna bado furaha. Unaweza ukawa ukahisi una nyumba, pengine una gari, pengine una material yote na vitu vyote ambavyo ulidhani kwamba ukivipata utakuwa na furaha, lakini licha kwamba umevipata na unavyo, lakini bado furaha haipo. Kuna wakati unaweza ukajiuliza, sasa hii furaha inapatikana wapi? Inakaa wapi? Inakaa kwenye eneo gani? Kwa sababu kama ni kutafuta nimetafuta ndio, na kama ni pesa nimevuna ndio, na kama ni nini ninacho ndio, lakini mwisho wa siku hii furaha inapatikana wapi? Ni wapi ambapo sasa naona kwamba kuna furaha? Ni wapi ambapo na mimi ninaweza nikaenda nikaonekana kwamba nimefurahi? Ni wapi ambapo moyo wangu ukifika unaweza ukasema yes, hapa sasa hivi nimetulia? Kwa sababu huwa turidhiki, na nafsi ya binadamu haijawahi kuridhika, na hairidhiki kwa sababu nyingi. Hairidhiki kwa sababu nyingi sana. Kwa sababu kitu kimoja ambacho hujui kwamba nafsi zetu haziridhiki ni kwamba mara nyingi vile tunavyovipata sio vile tunavyovihitaji, na vile tunavyovihitaji sio vile tunavyovipata. Ndio maana unaona hatuoni kama tunapata vile tunavyovihitaji. Itafikia hatua tukubali ukweli tu kwamba baadhi ya vitu tulivyo navyo sio vile tulivyovitaka, ila tunavyo vile ambavyo tunavyo kwa sababu ndivyo tulivyo navyo. Furaha ni bure, usisubiri mpaka upate pesa ndio furahi. Unaweza ukaamua kujitoa out, sio lazima uende club, sio lazima uende beach. Unaweza ukaamua kujitoa out, ukaja zako porini, ukakaa tu, ukarelax basi, ukaamua ukaenda zako sehemu hata kama haunywi kinywaji chochote, ukapata nafasi ya kuzungumza kati yako wewe na nafsi yako. Ukapata nafasi ya kujiuliza, je, hivi ninavyovifanya ndio vile ninavyovipenda au hivi ninavyovifanya ndio vile ninavyovifanya kwa sababu ndio nina nafasi ya kuvifanya? Kwa hiyo kuna wakati hauna sababu ya kujiwazia sana, ila kubali tu uhalisia wa maisha. Vile unavyoviona ndivyo vilivyotokea. Napenda kuwa peke yangu. Napenda kupata nafasi ya kuzungumza peke yangu maeneo fulani, kujiuliza mimi ni nani, niko wapi, nafanya nini na kwa nini niko hapo, na ninachokifanya sasa, je, kinanisaidia ama la, ili nijue, nijitathmini kama niko sahihi ama nakosea, na kama nakosea nifanye nini niweze kujirekebisha, niendane na maisha yangu. Najua siwezi kutaka nisimkosee yoyote, kwa sababu pia sijaja kumkosea yoyote. Lakini pia siwezi kusema kwamba napatia kwenye kila kitu au nitamfurahisha kila mtu, kwa sababu hujui huyu mtu anahitaji vitu vingapi mpaka afike kufurahi. Sasa kwa nini utumie nguvu kubwa kutaka kumfurahisha binadamu aina yoyote? Kwa sababu huwezi jua yeye anataka vingapi ili mpaka aweze kufurahi. Kwa hiyo wewe relax tu. Enjoy, jipende jinsi ulivyo. Kubali uhalisia wa maisha yako kwamba hivi nilivyo ndivyo jinsi nilivyo, na hakuna namna kwamba naweza nikawa tofauti na hivi nilivyo sasa. Na vile ninavyovifanya ni vile ninavyoviweza na vile ninavyovifahamu. Kuna vingi ambavyo sijavifahamu, pengine ninaviweza ila sijapata nafasi ya kuvifahamu. Ndio maana nasema mara nyingi pata nafasi ya kujitoa out. Tatizo watu tunaishi maisha ya kukariri. Unaamini kwamba out ni mpaka uende zako labda beach, out ni mpaka uende labda klabu kubwa, out ni mpaka labda mpaka uende sehemu ukanunue vitu vizuri ili unavyoamini wewe. Lakini kumbe out ni chochote ambacho utaamua kujitoa, lolote ambalo utaamua kusema bwana, mimi najitoa kidogo. Mimi nimeamua kujitoa kidogo ni fulani. Hiyo ni out yako. Chochote ambacho utaamua kwamba bwana, mimi nijitoe basi mara moja, nizunguke sehemu fulani, niende sehemu fulani, hiyo ni out yako. Kwa mimi nimejitoa out, niko zangu huku, nimetoka out. Hamna namna. Anasema kuna mambo yanatokea lakini usilaumu. Tulikuwa zetu tunasafiri, gari kwa imepata pancha. Kama na nyuma kule, ila tumeshuka kupata uhuru. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye gari tuendelee na safari yetu.